Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Unakutana na Ali Ali, ndugu mkatasaje. Ali Ali ni wakikutana naye wanaenda kumuonesha kwamba ile kijana yako Makonde tulichukua kwa mara ya kwanza, tunakaa naye tunakudulisia hamuna kitu. Na Makonde siku hiyo atachamuka, mimi nakwambia mkatasaji.
Alikufa pale kwa Mkapa huyu Mwarabu mweupe.
Si hiyo wanakana kihistoria tu, lakini ukiwaleta kama life bila kingamuzi mangaido hawatoki, kwa sababu Mwarabu sio kumbafu, mpaka anaamua kuchukua ile longani ile nani Makonde na kukudulishia, anesa nyonyoa manyoya.
Yule Makonde ana hasira kwa sababu anasema wamemchukua, lakini mpaka wanamwacha, unaona hana kipaji. Anakuja kuwaonyesha kama kile kitu ambacho alionyesha mara ya kwanza mpaka wakamchukua.
Anashindwa kusiba kwenye sifuria kubwa hii kibakuli ndogo wa taifa atasiba. Makati ya mara ya kwanza alikuwa ndio makati yake ya kutumia, lakini sasa hivi ukichukua hiyo Makonde na ukuchukua Onyango ukaweka hivi, Onyango ni mkubwa kuliko hiyo Makonde.
Unamaanisha
Uwezo hiyo Makonde inasapotea, inakwisilia mbali kwa sabari yake. Sisi Yanga tulikuwa tunaogopa Makonde, lakini Makonde inasunguruswa. Makati inaenda kule, nikapiga magoti chini nikasema, Ngai saidia sisi, hii Makonde ikakae huko mwaka yote. Sasa wanidulisa roho yangu hata haijaenda mbio, sababu nikasemaje, Mwarabu mpaka ameanza eneusa mafuta yake ya kisima ya magari. Kamalisa ikachukua hiyo pesa yake ikachukua Makonde. Leo ikasema idulise hii Makonde kwako. Unafikiri kama Makonde ingekuwa na nguvu ingedulisa hapo?
Sasa hivi wanasema kijana anapiga mazoezi usiku na mchana. Ule uzito ambao alikuja na kitambi kimepungua, anataka aweze kuwaonesha wale ambao mnambeza, hasa Yanga.
Sasa akipiga mazoezi sana itachoka, siku ya mipira hiyo itakuwa imechoka. Ni asafari hata ikauacha kwanza mazoezi. Si aulize mwenzake, imeondoka juzi hapa.
Kwani Masai, wewe unahisi kipaji huwa kinakufa kabisa au kinapungua?
Akili inaweza kuwa inataka lakini mwili ikakataa. Mwenzake juzi hapa ya Zanzibar enekataa Yanga, inaondoka inaenda kula lambalamba hapo. Yo ulise hapo inafanyaje? Tangu imeenda hapo ni kukuna kichwa tu. Mpira ikiisha utaona.
Lakini anaongoza ligi na magoli 3 pale, yupo kwenye msimamo, hakuna cha Fizi Konkoni, hamna cha Msonda, yeye ndo anaongoza ligi.
Ligi inaongoza lakini haijafunga sisi. Siku ambayo nikutana naye tukanyorosa, hata hajaenda pala yote. Na kama uamini, angalia hiyo, itaenda Konkoni itakuwa saidi yake.
Wanasema wamempiga vichomi wana Yanga, ni mpaka sasa hivi hawafanyi vizuri kwa sababu bado mlikuwa mnamhitaji, lakini misuko misuko ile hapa kwenda narudi.
Watu kichomi wanasemaga tu. Unajua njia ya muongo inakuwa ni fupi tu. Yeye mwenyewe makati anaondoka hapo, ongeza msahara, ongeza msahara, msahara hiyo hapo. Ah, sitaki, sitaki. Kumbe kuna watu pembeni wanadanganya. Enda kule. Aya, imeenda kule. Sasa hivi inakuna kichwa. Inadanganyia vichomi, hamuna kichomi mtu hapo. Kule pahala ambaye imeenda. Unajua imeenda kucheza na watu ambayo bado hata uwezo kubwa ya kufika Yanga bado. Yanga kuanzia ile kiti ya ufundi, ni kiti ama ni nini? Ya ufundi. Kiti ya ufundi ni inakuwa ni kwamba ukichanganisha hiyo ina nguvu. Imeondoka nabi hapa watu, Yanga imeng'oka. Imeng'oka. Kesa
Huyo huu mwamba hana huruma kabisa.
Sasa ile nikawaambia Yanga ni jiko. Tunatoa kuni tunaweka kuni nyingine. Hii kuni ambayo inakuja sasa hivi ni mpingo kama hii. Tunachoma hii mipingo.
Itaungua kweli.
Ikiungua ikiwaka inatoboa safuria. Ona wale nani kocha ya kutoka Argentina pala ambaye kombe ya dunia inaenda hapo. Ndio imekuja kwetu. Yanga sasa hivi inawaka. Hata wale watu wa Simba wenyewe wanasema Yanga ni moto ya kuotea mbali. Ukiota karibu siliwali inaungua.
Wanasema ligi haijachanganya, ikichanganya lazima mpigwe. Hamjaweza kukutana na viwanja vya mabonde kuinama huko mkoani kwa sababu mmepiga mechi mbili katika uwanja wa Azam ambao pichi iko vizuri, ametembeza mpira wake ambao kidogo unaweza ukachezeka, lakini pia wachezaji wakafunga magoli. Hajapita kwenye vile viwanja vya Mbeya City huko Sokoine, hajapita kule, ukajienda Kitayose kule. Anasema kule akienda kule hatutoona yale zile tano zile mnara wa 5G hatutouona kule.
Njia ya kujitetea inakuwa ni mingi sana. Hivi unajua kwamba Ufungaji ya Yanga ni kama matairi ya basikeli. Huwezi ukasema ati tairi ya mbele inaweza ikapitwa na ya nyuma hata kama mbio itakuwa namna gani. Wa vile ambayo wenyewe watakuwa wanaongeza spidi, Yanga na wenyewe inaongeza spidi. Engarai, unaweza ukaongeza spidi hapa, ukafika hapa Rugubunyi ukakuta sisi tunaweza fika Masense, tunaweza fika tuko Kindononi. Kwa tukuta sisi hapo mpaka Pensi Beach utukuti. Na wenyewe wanaepa imani kwamba kuna kucha leo, kuna kucha kesho. Ekenywa leo, ekenywa kesho. Ekenywa leo, ekenywa kesho. Lakini kwa spidi ambaye Yanga inaye na kocha ambaye Yanga inaye, huwezi kusema unafananisha na Gunda. Yaani Gunda ama ni nini ile kocha yao ni
Hebu yupi afadhali? Nabi ambaye alikuwa anashinda lakini tunapata alama 3 lakini hatukuwa tunapata zile 5G, au Gamondi ambaye anasimamisha minara ya 5G?
Kwa wao wenyewe wale wa ndugu zetu wa Simba wanaweza wakasema kwamba Nabi ni ya safari, kwa sababu Nabi anafunga goli kidogo kidogo na ushindi inapatikana. Mpaka leo kuna ndugu na rongani moja alikuwa naye ni karibu karibu tu, mwenyekiti yangu ya jumuiya ya wazazi CCM kata ya Singisiwa, ananiambia ninaomba leo kesho kuje Nabi tena, kwa sababu Nabi anafunga magoli kidogo. Lakini hii Gamondi ni 5 5 5 5. Hii punguzeni, tubadilishe hii. Kwa mimi mwenyewe nasema hii kikocha ambaye inakuja sasa hivi ni kikocha original, na hatuwezi kutupa pembeni. Na hata unasikia funufunu watu, unasikia funufunu kwamba kitimu ya taifa wanataka hii kikocha
Kocha Gamondi.
Gamondi kwa kikocha ya timu ya taifa.
Sasa huyu Adel Amrouche ambaye tumemchukua juzi tutampeleka wapi sasa mzee wangu?
Bado hatujamuonja na utamu yake bado haionekani, lakini utamu ya Gamondi inasaa onekana. Bado hatujaonja hiyo tamu yake, lakini Gamondi inasaa onekana. Gamondi ikiingia pala yoyote inaweza ikabadilisha matokeo na ikakuwa tofauti na vile ambayo watu wanasikilia.
Mzee wangu tuzungumzie hii mwalimu wa nidhamu Max Nzengeli anakichafua sana pale katikati ya uwanja. Wewe kama mshabiki wa Yanga lakini pia Masai ambaye tunajua ni matajiri wa ng'ombe hawa, hujaweza kufikiria kufanya jambo lolote ndugu yangu kumfurahisha mwananchi huyo?
Nataka nitenyengeze kitu ambayo bado watu bado hawajasikilia. Nimtenyengesee kiatu ya kutembelea kwa kutumia kwato ya ng'ombe, kwa sababu ile rongani inaweza kucheza ndani ya 18 kama inakaa kwenye kibala mstari ya golikipa. Kwa sikilia mtu ambaye anaweza ikasumbuana na beki hapa hapo na kipa akakuja hapa hapo na yote wakaanguka na akafunga hapo. Unajua Max Nzengeli ni zaidi ya Max Hip Hop.
Max hapo ndo nani huyo?
Eti Max Hip Hop. Unajua Singeli nijua Singeli muziki. Najua majina yake naye inachanganisha sana. Ngaraidwa. Unajua Max Nzengeli inakuja kusaulisa ile habari ya Fisito. Sisi yote tulisema Fisito Mayele kingoka inangoka na Yanga. Pale ndio Max Nzengeli inasababisha mimi nijue kama Yanga ni kubwa kuliko wachezaji. Kama Mayele Fisito inaondoka, ambaye nilikuwa ni rafiki yangu ya karibu sana.
Mpa na ng'ombe.
Imeondoka Mayele. Lakini ile huzuni ambayo ilikuwa imeanza kunipata mimi imeondoka yote baada ya Max Nzengeli kufika hapo. Unajua Masiki mipira ambayo anacheza yeye ni kiwango ya juu mpaka sikilia mtu anacheza mipira kama inapaka super glue kwenye kiatu yake, mpira ikikamata inafanya hivi inaenda na mguu yake, kirudi hivi inarudi na mguu yake, kienda hivi inarudi na mguu yake. Ile ni Okocha. Okocha, nakumbuka mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sini Okocha ya Nigeria ya zamani. Ndio sasa ni Max Nzengeli.
Sasa hujafikiria kuweza kumwandalia zawadi yoyote mkiweza kufuzu kwenye hii michuano mkaingia kwa hatua ya makundi, kwa sababu muda mrefu mmekaa wananchi hamjaingia kwenye hii michuano?
Mimi meandaa zawadi kubwa sana ambayo inakuwa ni iko hapa. Baada ya kuona kwamba unajua mimi nimetazama mbele nikaona Yanga inaenda kimataifa na inaenda pale kwenye kuchukua hiyo kikombe.
Umechungulia?
Nasa chungulia hiyo. Na kama sio kuchukua hiyo kikombe, inacheza fainali na Al Ahly.
Lakini huku sio shirikisho mzee wangu.
Kama shikilisho tulijua shikilisho ni ngumu, na shikilisho sisi tunaenda fainali. Na Mwarabu ilikuwa haijafungwa na mtu pale kwake. Tukamchapa pale kwake nyumbani 2.